Bunge power. Na huyu ni Matthew Chieng, chairman wa bunge Embakasi West tena Ground. Kwa mjadala ya leo naweza penda kuongelea hii mambo ya 25th maandamano. Mali imefika saa hizi, I think mambo za andamano ni tunaziita hizo ni vitu za kitambo, ancient activities. Juu Kenya mahali tumefika stage ya vitu kama maandamano ni vitu tulishaachana nazo. So wenye bado wanataka kuturudisha kwa maandamano tunawapigia pole sana. Juu ukiangalia wakati President Ruto aliingia uongozini, alikuwa na mikakati nzuri sana ya kujaribu kuempower vijana wetu wenye wamekuwa wakishiriki kwa hizi mambo kama hizi mambo za maandamano. Ukiangalia rais aliyeleta vitu kama Hustler Fund, ilikuwa ina target au magoons wenye walikuwa wanatumika nao maGen Zs kuempower waweze kupata kitu. Kuna hizi program kama hizi Nyota Fund, hizo bado zina target au vijana wetu waweze kupata empowerment, ndio mambo za barabara ziweze kuisha. Na President Ruto amefanya kazi sana mpaka unaona aljuzi amekuwa recognized na the G7. G7 kwa watu wa one time wenye hawajui, G7 inamaanisha the seven most powerful countries in the world. Na kama President Ruto ndio the only African president mwenye alikuwa recognized na the G7, hiyo inamaanisha huyu president wetu amekuwa akifanya kazi huko, hawezi itwa tu kimalamala tu hivyo. Mbona hakuweza kuita hawa rais wengine? Huyu aliitwa juu ni mchapa kazi na ameleta mabadiliko. So kama bado tumefika hiyo level kama hiyo ile tunataka, wanataka kuweka hata G8 ndio Ruto pia akuwe hapo ndani, alafu nyinyi bado mnatutangazia maandamano, vitu za kurudisha nyuma hizo, tafadhali hatutakubali. Na the politicians wenye wanajaribu ku take advantage ya vitu kama sijui maandamano za Gen Z, tunawapigia pole. Na the funny thing, hata saizi wakina Gachagua wenye wanaongelea mambo za maandamano na nini, hizo maandamano mnakuanga mnasema hata huko nyuma, lakini hiyo siku mko kwa bedroom zenu. Mnaanza kufikiria mnaweza fika ile level ya baba ndiye alikuwa anaweza kufanya hizo maandamano, but wakati baba aligundua ni high time tufanye kazi pamoja, mambo kama hizo tuweke nyuma. I think sasa hizo ndio vitu tuliweka kaburini. Sasa nyinyi wenye mnashinda mkitangaza maandamano, hizo siku mnakuanga kwa nyumba, mnatuma watoto wengine ndio waende waumie huko nje. Sasa the president alisema vizuri, I think alisema kwa national television na the national radios na kila kitu that hiyo siku ni siku ya kazi. Sasa tunatangaza hapo nje, mwenye atapatikana huko nje, ole wako. Na unaona alisha instruct the minister, the security system, akasema mwenye atabeba panga, panga ni silaha, mwenye atabeba mawe, mawe ni silaha. Na hata ukiangalia we kama mtu ukiangalia Biblia unaona kwamba David alitumia mawe kuua Goliath. So mawe ni silaha hatari sana. Sasa wewe ukitoka na mawe hiyo siku alafu upigwe risasi, usikuje kulialia ati oh, nilibeba tu mawe. Mawe ni silaha na iliua giant kubwa kama Goliath. So tunawatangazia, tunawaambia vijana wetu, hiyo siku usitumike na mwanasiasa. Hizi empowerment kidogo kidogo zile Ruto ameshatuletea, amka hiyo siku, enda kwa shughuli yako. Kama unauza mahindi, amka hiyo siku, chemsha mahindi yako, enda uza. Kama uko kwa biashara yote ile unafanya, amka enda hiyo biashara. But any politician asikutume uende kwa barabara juu wakati utavunjika, utapigwa risasi. Wanakutaka kuwasaidia, utawaona hapo kwako kwa kadabu kitanda, si watatangaza, wataongea tuko kwa redio, but ukishavunjika miguu na ama kichwa imepasuliwa, wanachanganga hata kwa hizo mazishi. So we are appealing to our young men and women, they who are calling themselves the Gen Zs. It's high time mfunguke macho, mwache kutumika na wanasiasa and embrace the good programs that the president ameweka chini, kama hizo Hustler Fund, tafuteni pesa huko, hizi Nyota Fund na state president kwanza amefungua mpaka State House siku hizi imekuwa kama nyumba ya kawaida tu, unaweza enda huko State House unabisha, unapewa majani yako, unaenda unaweka kitu yako. So we should focus on positive politics. Vitu za kuturudisha nyuma, tafadhalini vijana wetu, tuachane nayo, tuende mbele, ndio nchi yetu ya Kenya iweze kuenda mbele. Juu mali tumefika, tumeshaacha hizo maandamano, tuachie nchi kama Uganda, hizo nchi kama hizo zenye bado hawana mwelekeo. But Kenya mali tumefika, we are soon being part of the G8 Na sasa mkitaka hizi maandamano zitaturudisha nyuma. Otherwise, asanteni sana. Bunge power.
Power.